Nizungumze nanyi juu ya baraka za kikuhani kwa watu wa Mungu. Baraka za kikuhani. Hebu tuseme wote, baraka za kikuhani. Sema tena, baraka za kikuhani kwa watu wa Mungu. Hebu rudia tena, baraka za kikuhani kwa watu wa Mungu. Hesabu sura ya 6. Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka wa 27. Wana wa Israeli walikuwa wanasafiri, na walipokuwa wanasafiri kuna mahali ambapo walifika katika safari yao, na Mungu akasema na Musa. Na aliposema na Musa, alisema nao juu ya mambo ambayo ni muhimu mbalimbali. Na kwenye kitabu cha Hesabu kuna jambo ambalo ni muhimu sana lilikuwa linazungumzwa. Mstari wa 22 mpaka wa 27.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia,
Ndiyo. Angalia hayo maneno, anasema hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Ili wana wa Israeli wabarikiwe, Musa anaambiwa anene na Haruni pamoja na wanawe. Haruni na wanawe waliteuliwa na Mungu, walichaguliwa na Mungu kuwa makuhani. Walikuwa wanatoka kwenye kabila la Lawi. Si kabila lote la Lawi walikuwa makuhani, lakini Haruni na wanawe na jamii yote inayomhusu walikuwa makuhani. Walawi wengine katika lile kabila walifanya kazi pia hekaluni. Waliimba, walipiga vyombo, walifanya vitu mbalimbali katikati ya hekalu. Lakini Haruni na wanawe walichaguliwa kuwa makuhani. Sasa Musa, Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Haruni na wanawe, wana wa Haruni na wanawe, uwaambie hivi ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia hivi. Twende pale mstari wa 24 kuendelea.
Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana akuangazie nuru za uso wake
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
na kukuhifadhi na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli,
Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia.
nami nitawabarikia.
Haleluya. Tunakaribia kabisa kumaliza mwaka huu, na ili tuanze mwaka mwingine, nataka nizungumze juu ya hizi baraka za kikuhani kwa watu wa Mungu. Unafahamu hizi baraka zimewekwa katika mfumo wa matamko, ni kama matamko. Kwa hiyo nilikwambia wakati uliopita, ni kama matamko. Katika Biblia, kuhani alipowabariki watu wa Mungu alitamka. Alitamka. Alipowabariki, si kwamba aliwapa fedha, si kwamba aliwapa nguo, si kwamba tu aliwapa viatu kwamba ndio amewabariki. Alitamka. Ilikuwa inachukuliwa kuwa anapotamka kuhani ni Mungu pekee ndiye ametamka. Lakini ilikuwa inachukuliwa kwamba anapotamka kuhani anatamka kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndiye anaye wabariki na kuwapa watu afya njema. Unafahamu mafanikio ya wana wa Israeli katika nyakati zile, ulinzi wao, baraka zao, usalama wao, afya yao, yote ilitokana na matamko ya Haruni na wanawe. Ni matamko. Kwa hiyo unapoangalia ile andiko ambalo tumelisoma, ni andiko ambalo ni muhimu sana. Mungu alinena na Musa. Mungu alinena na Musa. Musa anene na Haruni na wanawe. Musa alipoketi na Haruni na watoto wa Haruni walipokuwa wameketi pale, akawaambia hivi Ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli. Anasema ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Katika kuwabariki mtawaambia, sio katika kuwabariki mtawanunulia magari, sio katika kuwabariki mtawanunulia nguo, sio katika kuwabariki mtawanunulia viatu. Anasema mtawaambia, mtatoa matamko juu yao. Ni matamko. Kwenye Waibrania 8:3 kuhani alikuwa ni nani? Waibrania 8:3 kuhani alikuwa ni mpatanishi kati ya watu na Mungu wao. Kuhani alikuwa ni mpatanishi kati ya watu na Mungu wao. Lakini pia kuhani alikuwa ni mkuu wa dini ambaye alikuwa anawapa watu maagizo ya Mungu. Alikuwa ni mkuu wa kidini ambaye anawapa watu maagizo ya Mungu. Lakini kuhani pia alikuwa ni mtu ambaye anapeleka sadaka walizotoa watu mbele za Mungu. Yeye ndiye ambaye alikuwa anapeleka zile sadaka ambazo watu wametoa, anazipeleka mbele za Mungu. Kwa alikuwa ni mtu wa kipekee kidogo. Lakini kuhani alitumika kama mwalimu na kiongozi katika mambo ya maadili kwenye jamii inayomzunguka. Alitumika kama kiongozi, kama mwalimu. Na ndio maana kwenye maandiko mengine makuhani wanajulikana kama wajumbe wa Bwana wa majeshi. Walikuwa ni wajumbe. Kwa sababu ya muda okay, wacha Malaki 2:7. Sitaki kusoma kila andiko kwa sababu ya muda. Nataka tufanye kitu fulani. Nilikwambia wakati uliopita kwamba nataka kutoa matamko ya baraka haya na utabarikiwa kwa jina la Yesu. Malaki 2:7. Malaki sura ya 2 mstari wa 7. Sikiliza haya maneno ambayo ni ya muhimu sana.
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa,
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa,
tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake,
tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, sio kuitafuta kwa waganga, sio kuitafuta kwenye mizimu, sio kuitafuta kule kwenye akili zetu, sio kuitafuta kule ambapo sisi tunafikiri tunaitafuta. Yawapasa watu kuitafuta sheria, kuitafuta hekima, kutafuta maarifa kinywani mwake. Kwa nini?
kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Haleluya! Kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi ana wajumbe. Kuhani amewekwa kama mjumbe wa Bwana wa majeshi. Angalia hilo andiko tena vizuri upate kile ambacho nakusudia. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Na ndio maana wachungaji ni makuhani ambao Mungu amewaweka. Ukikutana na mchungaji anatoa matusi, anatukana, anadhihaki, anaongea ovyo ovyo, hapana. Midomo ya kuhani inatakiwa ihifadhi maarifa. Tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake. Yawapasa watu, wewe na yule na mtu mwingine, kutafuta sheria kinywani mwake, kutafuta neno kinywani mwake, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya biashara, kinywani mwake. Anasema kwa nini? Kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Haleluya! Yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kanisa la Betheli, sikilizeni. Nimekuwa nikisema mambo mengi hapa, na wakati mwingine nasema haya yatatokea, haya yatatokea, na wakati mwingine unaweza usiamini sana. Na unajua nimekuwa nikitamka kwa imani, lakini natamka tu kile ambacho Mungu amesema. Kama hajasema hata sitamki, wala sihangaiki nacho na mambo mengine kama haya. Mimi binafsi ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Ni mjumbe, ndivyo Biblia inavyosema, sio mimi. Biblia inasema ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Maana yake ni nini? Maana yake lolote ninalotamka laweza kuwa. Lolote ninalotamka laweza kutokea. Lolote ninalosema laweza kufanyika. Inawezekana. Na ndio maana kati ya watu ambao ni wahatari na wanapoteza vitu vingi ni watu wasiosikiliza wachungaji wao. Unapoteza. Yaani unapoteza kabisa, unapoteza kabisa kabisa. Tumetoka kusikiza ushuhuda mfupi hapa muda mfupi uliopita. Unajua, nikasema kwamba mwaka jana walipata changamoto mwanzoni mwa mwaka, na wakati walikuwa wageni ndio wanahamia hapa kwetu. Lakini aliposimama katika changamoto hapa hapa nilisema kwamba mwakani majira kama haya mtamkumbatia mwana. Haleluya! Na imekuwa vile. Alifanya hivyo pia Nabii Elisha, maana wao ni wajumbe wa Bwana wa majeshi. Haleluya! Unajua, nilipokuwa nasoma hili andiko, kuna matamko yamewekwa pale. Ukiangalia ni matatu. Ukiangalia ni matatu. Kwa hiyo nilipokuwa ninamwomba Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya ujumbe leo. Angalia huu ujumbe nilikwambia toka kwenye Christmas, nilikwambia Jumapili usikose kwa sababu tutamshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mema ambayo ametenda kwenye maisha yetu. Nikakwambia pia tutaomba kwa ajili ya mwaka ujao. Lakini nilikwambia nitatoa matamko. Na leo ni siku ya wewe kupokea. Leo ni siku ya wewe kupokea. Leo ni siku ya wewe kupokea. Leo utapokea kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mambo mema ya baraka utapokea. Yaani, hebu niseme taratibu. Ukitaka kubarikiwa, ukitaka kupata upenyo, ukitaka Mungu akufanyie nafasi, yaani ukitaka kwenda hatua nyingine, yaani ukitaka kupata, usisikilize watu wamesemaje, usikwazwe na mtu ukaacha kuabudu, usikwazwe na jirani ukaacha kumwimbia, ukaacha kutumika, ukaacha kwenda kanisani. Kwa nini? Kwa sababu wewe unasikiliza mjumbe wa Bwana wa majeshi anasemaje. Sio yule aliyekukwaza, sio yule jirani yako. Ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Na mchana wa leo nasimama kama mjumbe wa Bwana wa majeshi mahali hapa. Nasimama kama mjumbe wa Mungu aliye hai. Leo kuna matamko ya baraka kwa ajili yako. Na mchana wa leo nasema pokea kwa jina la Yesu. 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 Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, ninayaandaa mazingira kwa ajili yako. Kwa sababu kwa mfano nimekuwa nikisafiri sana. Mara nyingi si kwamba napenda kuacha, lakini wengi mnafahamu mimi nafanya na Jesus Alive. Jesus Alive sio Betheli, ni kitu kingine kabisa, lakini watu ambao nimepata neema ya kufanya huduma pamoja nao na wanafanya kazi nzuri, wanahubiri mikutano, wanafanya semina, wanafanya sinema, wanafikia mashule, wanafikia magereza na mambo mengine. Ile ni neema tu ambayo nimepata. Lakini pamoja na hayo, tuna makanisa sehemu mbalimbali mikoani. Tuna makanisa mpaka nje ya nchi, tuna makanisa. Unajua tuna makanisa Kenya kwa mfano Nairobi pale. Sasa mara nyingi naweza nikawa na muda mchache na wewe, lakini ule muda wa mchache ambao ninakuwa nao, uwe mwangalifu, uwe makini, kwa sababu baraka zako, upenyo wako nitautamka. Nitautamka kabisa. Tumepata neema, tuna wazee wa kanisa hapa wakifanya kazi siku na mchana, wako vizuri, lakini tuna mchungaji. Bwana asifiwe sana. Hebu njoo hapa mama. Leo nataka kumpigia. Leo nampigia debe mama. Sema amen. Njoo hapa. Huyu mama ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Sema amen. Mke wangu njoo.
Mke wangu ananiogopa. Nyie mkiwepo ananiogopa. Ila nikiwa naye peke yake haniogopi. Haleluya. Huyu mama ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake na amempa pia huduma. Bwana asifiwe sana. Na amekuwa na kazi nzito na mzigo wa kihuduma. Ukisikiliza kwenye huo shuhuda ambao umetolewa, si umesikia mama alinipa andiko. Bwana asifiwe sana. Na andiko lile bado ninalo. Unajua yeye ni mchungaji katikati ya kundi, ni sehemu ya kuhani, kwa sababu katika Agano Jipya limetoa makuhani wa namna tofauti tofauti kwa jinsi yake. Ninachotaka kusema, yani yale maneno unayoona ni ya kawaida, yale unaona kama anakukemea, yale unaona kama anakuonya, yale ni hekima inatoka katika kinywa chake kama mjumbe wa Bwana wa majeshi. Pokea. Asante. Bwana asifiwe sana. Unajua hapa nilikuwa najaribu kuangalia kwamba Musa angewaambia ili mbariki watu itawabidi muwanunulie nyumba, mwanunulie gari, mwanunulie. Angalia haya maneno tukii kwenye andiko la msingi tena. Biblia inasema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Haruni na wanawe uwaambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mstari wa 27, ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Anasema nami, mimi Mungu, nami, mimi Mungu kabisa, nami. Anasema nitawabariki. Nami, anaposema nami, analichukua hilo jina, hilo jambo yeye Mungu. Na ndio maana haya maandiko yote anasema jinsi ya kuwabariki. Sema Bwana akubariki na kukulinda. Inaanza na neno Bwana. Katika tafsiri mbalimbali ni Jehova. Unaona linaanza na neno Bwana. Kwa nini anaanza na neno hilo? Kwa sababu Bwana ndiye chanzo cha baraka zetu. Anasema Bwana akubarikie na kukulinda. Anasema Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Alafu anasema Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Anasema ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Ni jambo la ajabu, nami nitawabarikia. Ni mambo matatu makubwa ambayo yanatajwa pale. Na mimi nilipokuwa nikiombea jambo hili, la kwanza kabisa, anaposema Bwana akubarikie na kukulinda, anahusisha wakati ulionao sasa na wakati unaokuja, usalama kwenye safari yako ya maisha na kila kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu anasema nitakubariki na kukulinda. Lazima usalama wako na ulinzi wako unatoka kwa Bwana. Kwenye Zaburi 121 mstari wa 4 mpaka wa 8 inaeleza Bwana anatajwa kama mlinzi wako. Hata ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, Bwana anatajwa kama mlinzi wako. Baraka huwa ni nzuri, lakini baraka huwa zinahitaji ulinzi. Bwana anatajwa kama mlinzi katika Zaburi 121, unaona mstari wa kwanza mpaka wa 8. Lakini kwenye mstari wa 25 katika andiko letu la msingi, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Maisha yetu ambayo tunaishi yanahitaji neema, yanahitaji pia ufadhili wa Bwana. Anapokufadhili Bwana atakulisha, atakutunza, atakuhudumia, atakusaidia katika maeneo tofauti tofauti. Yeye Bwana peke yake anahitaji kuwa mfadhili. Ufadhili unaweza kutoka mahali popote kwa mtu yeyote, lakini ufadhili ambao ni bora ni ule ambao unatoka kwa Bwana. Bwana anaweza kutumia mtu, lakini ufadhili wake ni wa kipekee, maana haukomi, unatoka kwake yeye. Watu wanaweza kutumika kama njia ya kutimiza tu ufadhili ambao Bwana anafanya. Lakini kwenye eneo la tatu anasema Bwana akuinulie uso wake na ukupa amani. Inaonekana kama linafanana na lile lililopita kidogo, lakini lile lililopita anasema Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Hili anasema Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ni kama anarudia sehemu ya pili, lakini nyongeza ni amani. Amani ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Kwenye mstari wa 27, ndivyo atakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Ndivyo atakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Anasema nami, ni mimi, sio hao makuhani. Hao wameweka tu matamko, hao wametamka tu, lakini anasema nami, yeye Mungu mwenyewe, nami nitawabariki. Ndivyo ambavyo anasema. Kwa hiyo unapoisoma kila baraka inaanza na neno Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ni chanzo cha baraka. Bwana ni chanzo cha ushindi. Bwana ni chanzo cha mafanikio. Bwana ni chanzo cha uzima wetu. Bwana ni chanzo cha mahitaji yetu. Bwana ni chanzo cha upenyo tunaotafuta. Bwana ni chanzo cha afya njema. Bwana ni chanzo cha uhai wetu pia. Bwana ni chanzo cha kila kitu. Unaona, Bwana ni chanzo. Ni kitu ambacho ni cha ajabu kidogo kinazungumzwa pale. Kuna watu wakibarikiwa huwa wanasahau ni wapi walikotoka. Unapobarikiwa ni jambo jema, lakini anasema usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Kuna watu hawana nyumba, wakipata nyumba hawataki kusali tena. Kuna watu hawana kazi, wakipata kazi hawataki kusali tena. Kuna watu hawana wachumba, wakipata wachumba hawataki kusali tena. Ile ni tatizo, kwa sababu anasema usije ukamsahau yeye aliyekutoa kule mavumbini. Usije ukamsahau yeye aliyekubariki. Usije ukamsahau. Baraka zetu chanzo chake huwa ni kwa Mungu aliye hai. Ni kitu ambacho lazima uweze kufahamu. Tatizo la watu wengi, baraka huwa zinawatoa katika mambo ya Mungu. Baraka huwa zinawatoa. Mimi napenda watu wa dini, pamoja na kwamba si mtu wa dini. Unaona, kwa mfano wa Katoliki au Waluteri, kutana na Waanglikana pia, au kutana na Wasabato, ni ajabu. Yaani wale hakuna jambo laweza kumtoa kanisani. Wale hakuna jambo laweza kumtenganisha na mchungaji wake. Eti kakwazwa na mjomba, eti kakwazwa na shangazi, eti kiongozi wa kwaya kamsimamisha, aache kanisa, ahame. Hamna. Mkatoliki utamkuta hivyo. Mkatoliki akiacha Katoliki labda aokoke tu. Bwana asifiwe sana. Lakini anaweza akakwazwa na wote, na wengine wanalogana. Anaweza kujua huyu mama huwa ananiloga, na pamoja na kwamba analoga, Jumapili yuko kanisani na yuko naye kwenye kwaya moja. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe ukikwazwa tu na shemasi huji kanisani. Shemasi asipokutembelea huji kanisani. Mchungaji asipoonekana kwako huji. Mambo kwa mfano nilionayo sasa ni mambo mengi. Nahudumia kanisa, nahudumia Jesus Alive, nahudumia madhehebu. Tuna makanisa Mwanza, tuna makanisa Geita, tuna makanisa kule Musoma, Songwe kule tuna kanisa kule, Mbeya pia, Morogoro tuna kanisa. Unaona Kenya, Nairobi, makanisa mawili. Hebu niambie, nahudumia kila mahali. Hasa unafikiri kwamba mchungaji aje kwangu? Mbona huyu mama amejifungua? Toka amejifungua mpaka leo unajua sijafika kwake. Wala sijamlea yule mtoto. Lakini amekuja kanisani. Mungu akubariki mama. Bwana asifiwe sana. Angesema mchungaji hajaja kwangu, itabidi kanisani nihame. Itabidi kanisani niache. Huo ni ujinga. Hebu sema huo ni ujinga. Halafu sema huo ni utoto. Halafu sema inanibidi nikue. Sema inanibidi nikue kwa jina la Yesu. Sasa wewe unaokoka miaka 8. Halafu wewe ndio unataka kutembelewa miaka 8. Hau yani okoka leo tutafanyaje? Bwana asifiwe sana. Mimi nampenda sana Mama Laisha. Mama Laisha kati ya watu wa kipekee sana. Bwana asifiwe sana. Wewe nampendaga sana huyu mama. Kule Kibosho Mweka, hajali hali, hajali chochote, atakuja kanisani. Mchungaji aende pale asiende, yeye atakuja kanisani. Anajua aliyemwamini na yuko tayari kushuhudia injili mahali popote, watu waweze kuokolewa. Yuko tayari kutangaza kanisa lake mahali popote, watu waweze kumjua Bwana. Yuko tayari kutangaza hata mchungaji wake nani, watu waweze kumjua Bwana. Na huo ndio ukomavu kwa jina la Yesu Kristo. Huo ndio ukomavu. Natafuta watu waliokomaa. Ninapoalikwa kwenye kanisa letu ambalo liko pale Arusha kwa mchungaji Mmasi, nikuchukue wewe nikwambie wewe na wewe nendeni Arusha kwa hudumieni. Natafuta watu waliokomaa. Ninapoalikwa kwenye kanisa la pale Sanya niseme sina nafasi, lakini huyu mzee wa kanisa na huyu shemasi watakuja pale. Bwana asifiwe sana. Na waende wakiwa na nguvu. Unajua ni jambo jema kuitwa baba, ni jambo jema kuitwa mama, ni jambo jema.
Lakini pia ni jambo jema, linaleta wajibu. Usifikiri kuitwa baba ni kuitwa baba tu kwa sababu unavaa suruali na kwa sababu umeoa. Baba ni wajibu, mama ni wajibu. Kwa hiyo kanisa letu kuitwa makao makuu na wewe kuwa sehemu ya makao makuu, ujue ni wajibu. Wakati wa kubembelezwa, yani umepita, na ukiwa unategemea hivyo kubembelezwa, kushikwa shikwa, kufanya hivyo, utapotea mahali. Mtazame aliyeangikwa msalabani kwa ajili yako. Mtazame Yesu Kristo kwa ajili yako. Mtazame mwenye uwezo kwa ajili yako. Mtazame asiyeshindwa na kitu chochote kwa ajili yako, kwa jina la Yesu. Matamko yale yako matatu. Anasema nami nitawabariki. Nilipokuwa ninaomba Mungu anifafanulie juu ya maandiko haya matatu, juu ya mistari hiyo mitatu, juu ya maagizo hayo matatu, akaniweka kwenye hali isiyo ya kipekee na hali ambayo si ya kawaida. Na unajua anaposema Bwana akubariki ni jambo, anaposema na kukulinda ni jambo, anaposema akuangazie nuru za uso wake ni jambo, anaposema na kukufadhili ni jambo, anaposema na mimi nikatoa matamko 12 kwa ajili yako. Uwe tayari kupokea sasa. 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 Tamko la kwanza, Bwana akubariki na kukulinda. Mwaka ujao ukawe mwaka wa baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kama unaamini sema amen. Tamko la pili, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Mwaka ujao ukawe mwaka wa fadhili za Bwana kwenye maisha yako. Kama unaamini sema amen. Tamko la tatu katika siku ya leo, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mwaka ujao ukawe mwaka wa kutawaliwa na kujazwa na amani ya Kristo kwenye maisha yako. Tamko la nne sasa, Bwana aliweke jina lake juu ya maisha yako, na yeye Bwana akubariki. Jina lake liwe ni ngome imara ya kukulinda kwenye maisha yako. Kama unaamini sema amen. Tamko la tano sasa, Bwana awe chanzo cha baraka na nguvu zako. Maisha yako yasitegemee akili zako, yategemee akili za Bwana. Bwana awe chanzo cha baraka zako kwa jina la Yesu Kristo. Tamko la sita sasa, Bwana awe chanzo cha afya yako, ushindi wako. Mwaka ujao magonjwa yasiwe sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tamko la saba sasa, tamko la saba, Bwana akufanikishe katika kila jambo utakalofanya. Yeye mwaka ujao asikupungukie wala asikuache kwa jina la Yesu. Tamko la nane sasa, tamko la nane, Bwana ashughulikie usalama wa maisha yako. Yeyote atakayeinuka kuwa adui na awe adui wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tamko la tisa sasa, Bwana akupatanishe naye, upokee maagizo kutoka kwake. Adui shetani asipate nafasi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Tamko la 10 sasa, Bwana akufundishe maadili yaliyo mema na kukusaidia. Sadaka zako zipate kibali mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Tamko la 11 sasa, Bwana atakubariki, atakubariki uweponi mwake, wapo mjini, wapo na mashambani. Utabarikiwa uingiapo na utokapo kwa jina la Yesu. Tamko la 12 sasa, kwa sababu hiyo yeye Bwana 2026 atakupa kibali, atakupa kibali, atakupa kibali, atakupa kibali, atakupa kibali, atakupa kibali. Pokeeni kibali cha Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni kibali cha Bwana, pokeeni kibali cha Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ni ajabu yaposetapasa Neema ya Mungu izidi kwa juu yenu. Ni ajabu. Arababababababa. Neema ya Bwana izidi kwa juu yenu. Ni ajabu. Ripo sekapa. Natamani uwepo kwenye ibada ya mwaka mpya. Nimeuona mwaka wa ajabu. Nimeuona mwaka wa ajabu. Usijali maisha yanasemaje, usijali uchumi unasemaje, usijali afya inasemaje, usijali majirani wanasemaje, usijali maeneo ya kazi yanasemaje. Mwaka ujao nimeuona kuwa mwaka wa ajabu kwenu. Neema ya ajabu nimeiona. Ay. Nimeuona wema wa ajabu kwenye maisha ya watu wa Mungu. Riposekapa. Nimeuona uzuri wa Bwana. Yaposeta, ziko baraka, ziko neema juu yenu, ziko fadhili za Bwana juu yenu, uko upendo wa Bwana juu yenu. Kanisa la Betheli, sikilizeni, nimeuona mwaka ambao hamtakufa mtaishi, hamtakufa mtaishi, hamtakufa mtaishi, hamtakufa mtaishi, hamtakufa mtaishi, hamtakufa mtaishi kwa jina la Yesu. Nimeuona. Yawezekana wengine wataona chochote wanachoona, wengine wataona chochote wanachoona, lakini mimi nimeona tofauti, nimeona tofauti. Na Bwana amenihakikishia, na Bwana ameniambia atatenda hivyo kwako, wala si kwa mtu mwingine. Atatenda hivyo kwako, wala si kwa mtu mwingine. Atatenda hivyo kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninapokea matamko haya kuwa sehemu ya maisha yangu.
Ninapokea matamko haya kuwa sehemu ya maisha yangu. Ninapokea matamko haya kuwa sehemu ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninapokea matamko haya kuwa sehemu ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sema ninapokea matamko haya kuwa sehemu ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninapokea matamko haya kuwa sehemu ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninapoingia na ninapotoka, matamko haya yawe sehemu ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninapoingia na ninapotoka, matamko haya yawe sehemu ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Yawe sehemu ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Yawe sehemu ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Hebu mshukuru Bwana Baba katika jina la Yesu.
My God, my Lord. Asante Bwana kwa
Hebu mshukuru Mungu aliye hai, mshukuru Bwana wa majeshi, mshukuru Mungu aliye hai, mshukuru Mungu mwenye uweza, mshukuru yeye aliye kimbilio, mshukuru Bwana wa mabwana, mshukuru Mungu mwenye nguvu zote, mshukuru yeye asiyeshindwa na kitu, mshukuru yeye asiyeshindwa na jambo lolote.
jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. My God, my Lord.
Bwana akutendee na kuzidi kwa jina la Yesu. Ripasetapo yetapasatapa ritaposetapa. Yeye anastahili heshima zote na utukufu wote kwa jina la Yesu.
Asante Bwana mabwana katika jina la Yesu Kristo. My God, my Lord, my God, my Asante Bwana kwa uaminifu wako.
Shaposetapa riposetapasika ya.
My God, my Lord.
Wako wapi washindi wanaoweza kumtukuza Bwana?
My Lord, my God, my Lord, my Lord, my Lord,
Wako wapi washindi wanaoweza kumbariki Mungu aliye hai? Wako wapi washindi katika siku ya leo wanaoweza kumshangilia Bwana wa majeshi?
my God, my Lord.
Na usikia uwepo wa maombi kidogo. Hebu tuombe kidogo. Nasikia uwepo wa maombi, nasikia uwepo wa kumshukuru Bwana, nasikia uwepo wa kumtukuza yeye.
God, my Lord, my God, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord.
Sipo sitapasia.
Asante Bwana kwa uaminifu wako. My God, my Lord, asante Bwana kwa kuwa ni mwema. Wakati tunataka kwenda kumshukuru Bwana, toka kumshukuru Bwana kwa ajili ya mwaka huu ambao Bwana ametusaidia mambo mengi na baba yetu askofu ameshayataja katika kanisa, lakini pia kwako wewe mwenyewe Bwana amefanya mambo mengi. Lakini nataka kutumia fursa hii na katika ibada hii ya shukrani kumshukuru Bwana katika wakati huu. Hebu sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa mwaka huu. Umekuwa mwaminifu, umetutunza, umetulinda, umetupigania kwa jina la Yesu.
Umetulinda, umetupigania kwa jina la Yesu.
Mwaka huu tumeuona wema wako na fadhili zako.
Mwaka huu tumeuona wema wako na fadhili zako.
Mwaka huu umewafanikisha watoto wetu kwenye masomo yao, umelifanikisha kanisa letu.
Mwaka huu umewafanikisha watoto wetu kwenye masomo yao, umetufanikisha kanisa letu.
Ee Bwana, tunatumia fursa hii kukushukuru kwa mambo yote uliyoyatenda kwa mwaka mzima, maana kuona mwaka ni jambo Kutembea ndani ya mwaka huu ni jambo jingine.
E Bwana, tunasue fursa hii kukushukuru kwa mambo yote uliyoyatenda kwa mwaka mzima, maana kuona mwaka Ni jambo moja, ndani ya mwaka huu ni jambo jingine.
Na siku ya leo tumesimama kushukuru kwa mambo yote uliyotutendea kwa mwaka huu katika jina la Yesu.
Na siku ya leo tumesimama kushukuru kwa mambo yote uliyotutendea kwa mwaka huu katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, mshukuru Bwana.
Katika jina la Yesu.
Hebu mshukuru Bwana, mtu wa Mungu.
Yes, yes. Asante Bwana Yesu kwa neema na utukufu wako.
Usinyamaze, kuna mambo mengi Bwana ameyafanya kwako, hata yale mambo ambayo baba askofu ameyasema, ambayo Bwana ameyafanya ndani ya kanisa, lakini wewe binafsi kuna mambo ambayo Mungu ameyafanya, amekufanikisha kwenye kazi yako, umepandishwa cheo, mshahara wako umeongezeka. Wewe unafikiri ni kawaida tu. Kuna watu wengine wamefanya kazi miaka mingi, lakini hawajawahi kuongezwa mshahara, hawajawahi kupanda cheo.
Umelinda elimu zetu, umeyalinda maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Lakini hata wewe kwenye biashara yako Bwana amekuwezesha kuwa na biashara mjini mwaka mzima.
Bwana Nazareti hai.
Kuna watu wanafungua biashara zinakufa, lakini wewe mpaka leo una ofisi mjini.
Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante Bwana Yesu kwa sababu umetembea nasi katika biashara zetu.
Wewe mshukuru Bwana tu, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. My God, my Lord.
Asante Mfalme kwa sababu umetembea kwa watoto wetu.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu, umekuwa mwaminifu, umetutunza mwaka mzima, tumekuwa salama.
Baba, tunakushukuru kwa mwaka mzima umetulinda, kwa mwaka mzima umetusimamisha, kwa mwaka mzima umetushindia, kwa mwaka mzima umekuwa pamoja nasi, kwa watoto, kwa vijana, kwa familia zetu.
Endelea kuomba mtu, endelea kumshukuru Bwana, usinyamaze, usikose neno la kutoa mbele za Bwana, usikose neno la shukrani mbele za Bwana. Sema neno mbele za Bwana, sema neno mbele za Bwana, sema neno la shukrani tu mbele za Mungu wetu.
Baba, asante, asante Yesu, asante Bwana, asante Mfalme, asante Mungu mkuu, asante Bwana majeshi, kwa sababu umetulinda kwa mwaka mzima.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, maana kuna watu wengine. My God, my Lord, sema neno, sema neno la shukrani, mwambie Bwana asante.
Hata sasa Bwana Yesu umetuonekania, hata sasa Mfalme umetusaidia katika jina la Yesu.
Yes, yes, yes.
Umelinda familia zetu, maisha yetu, umetupa amani, umetupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
Mshukuru Bwana, wewe mshukuru Bwana, mshukuru Bwana tu, amekupa afya njema, umekuwa mzima kwa mwaka mzima, haujawahi hata kulazwa hospitali. Mshukuru tu Bwana. Haujapoteza mwaka huu, mshukuru Bwana. Haujapata hasara, mshukuru Bwana. Wewe mshukuru Bwana tu, umekuwa mzima. Watu wengine wamekufa, watu wengine wamepata hasara, watu wengine wamepoteza watoto wao, wamepoteza wapendwa wao. Wewe ni mzima, wewe mshukuru Bwana tu, mshukuru Bwana tu.
Nasema asante, asante Bwana Yesu, asante Baba, asante Mfalme kwa kutulinda.
Kanisa, kanisa, mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante, maana umetulinda.
Umetulinda Bwana Yesu, hata hatujapata ajali. Mungu, tumesafiri sana kwa mwaka mzima, wewe umetulinda, hujaruhusu tupate ajali, hujaruhusu magonjwa kwetu, hujaruhusu mauti kwetu, hujaruhusu hasara kwetu.
Yes, yes.
Ni nani mwingine kama wewe? Ndiyo maana tumekuja mbele zako, tunasema asante Mungu, asante Mfalme, asante Bwana kwa ushindi na uzima uliye.
Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya yale yote uliyoyatenda kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye elimu yangu.
Baba, katika jina ninakushukuru kwa ajili ya yale yote uliyoyatenda kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye elimu yangu.
Ee Bwana, katika ibada hii ninaleta shukrani zote mbele zako.
E Bwana, katika ibada hii ninaleta shukrani zote mbele zako.
Ee Bwana, ninakusihi, ninakusihi upokee shukrani zangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
E Bwana, ninakusihi, ninakusihi upokee shukrani zangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele tena.
Asante. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neema yako tena. Asante Mfalme wa Falme. Ukiwa katika hali hiyo ya maombi, tazama, ni vyema kuanza kuomba kama ambavyo na mimi nilisema ya kwamba nilichelewa kuomba nikapata hasara. Nasi tunaanza kuomba kabla ambapo ufalme wa giza haujabadilisha na kuratibu maisha yetu. Nasi tunaanza kuomba kuombea mwaka ujao 2026 kabla ufalme wa giza haujaturatibu, haujaratibu mambo yetu, haujaratibu kazi zetu, haujaratibu maisha yetu. Tunaanza kuomba kabla ya ufalme wa giza kufanya kazi yao. Tunatangulia leo, tunakwenda mbele za Mungu. Ombea mwaka 2026, tangaza mema, tangaza baraka, tangaza ushindi, tangaza kuinuliwa, tangaza baraka. Ukawe mwaka mwema, ukawe mwaka wa ushindi. Nyosha mkono, twende mbele za Mungu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaweka mwaka 2026 mikononi mwako.
Baba, katika jina la Yesu, naweka mwaka 2026 mikononi.
Wewe Mungu ukauratibu mwaka 2026 ukawe mwema, ukawe mwema, ukawe mwema katika maisha yangu.
Wewe ukauratibu mwaka 2026 ukawe mwema, ukawe mwema, ukawe mwema katika maisha yangu.
Mwaka 2026 ukanipe watoto, mwaka 2026 ukanipe kazi, mwaka 2026 ukanipe uzao, mwaka 2026 ukaniinue, mwaka 2026 ukanipe ushindi katika elimu, ushindi kila eneo, ushindi kila sehemu, ushindi kazini, ushindi nyumbani, ushindi katika familia, ushindi katika ukoo, katika jina la Yesu.
2026 ukanipe watoto. Mwaka 2026 ukanipe kazi. Mwaka 2026 ukanipe uzao. Mwaka 2026 ukaniinue. Mwaka 2026 ukanipe ushindi katika elimu, ushindi kila eneo, ushindi kila sehemu, ushindi kazini, ushindi nyumbani, ushindi katika familia, ushindi katika ukoo, katika jina la
Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaweka mwaka 2026 mikononi mwako.
Yes, yes, yes.
Yesu Kristo, ninakusihi ukatembee nami kwa mwaka 2026, hata zile baraka na matamko 12 yaliyotamkwa katika madhabahu haya ikawe hivyo katika jina la Yesu.
Yes, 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 yes. Yes, yes, my God, my God. My God, my God. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Weka mwaka huu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Wewe Mungu ukanisimamie, wewe Bwana ukanitangulie, wewe Mungu ukaniongoze.
Yes, Lord. My God, my Lord. Weka mwaka huu mbele zako. Bwana ukahusike. Bwana ukahusike.
Mwaka 2026 ukawe mwaka wa ushindi, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa utumishi, mwaka wa huduma zenye kipawa, zenye baraka kwa jina la Yesu.
Bwana ukahusike. Bwana ukahusike. Bwana ukahusike. Bwana ukahusike. Kwa mwaka huu Bwana ukahusike. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukahusike tena. Bwana ukahusike tena. Bwana ukahusike tena. Bwana ukahusike tena. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukahusike na mwaka huu wa 2026 tunaweka mikononi mwako. Uwe ni mwaka wa baraka, uwe ni mwaka wa ushindi. Tukakuone wewe Bwana katika mwaka huu. Endelea kuombea mwaka 2026, uwe ni mwaka wa baraka, uwe ni mwaka wa kumuona yeye, uwe ni mwaka wa kupokea mema kutoka kwake katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukatubariki kwa mwaka huu wa 2026, tuone wema wako, tuzione baraka zako, tuone uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mwaka 2026 endelea kutangaza mema kwenye kazi yako.
Yes.
Usiye na kazi, mwambie Bwana, mwaka 2026 nikapate kazi, kazi ya maana, kazi inayoheshimisha, kazi yenye nguvu, kazi inayoniheshimisha kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes. Yes, yes. My God, my God, my God, my God.
Mwaka 2026 kataa hasara, mwambie Bwana, sitapata hasara kwa mwaka 2026, sitapata hasara kwa watoto, hasara katika biashara, hasara katika elimu, hasara, hasara, hasara haitatajwa kwangu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Yes, yes, yes. Jina la Yesu Kristo. Yes, yes, yes.
Hata wachawi wanapojipanga kukuangusha chini wasifanikiwe mwaka 2026 kwa jina la Yesu, kama neno linavyosema ya kwamba hakuna uchawi juu ya nyumba ya Yakobo, ikawe hivyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, yakawe mema kwetu, zikawe baraka kwetu, zikawe kufanikiwa, kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. My God, my God. Asante Bwana kwa ajili ya mwaka. Yes. Yes, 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 yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
E Mungu, tuko mbele zako. Asante Bwana kwa sababu ni mwema. Nyosha mkono juu, tumshukuru Mungu. Sema, e Bwana, asante kwa sababu mwaka 2026 utakuwa mwema kwangu, mwaka wa mabadiliko, mwaka wa mabadiliko kihuduma, kielimu, kifamilia, hata kindoa.
Eh Bwana, asante kwa sababu mwaka 2026 utakuwa mwema kwangu. Watu wa mabadiliko, watu wa mabadiliko, kihuduma, kielimu, kifamilia, hata kindoa.
Ndoa yangu utaiheshimisha mwaka 2026.
Ndoa yangu utaiheshimisha mwaka 2026.
Sitapoteza chochote, sitapoteza chochote, bali ni baraka, amani, ushindi katika jina la Yesu.
Sitapoteza chochote, sitapoteza chochote, bali baraka, amani, ushindi katika jina.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa neema na utukufu.
Basi ukiwa katika hiyo hali ya maombi, ukiwa katika hiyo hali ya maombi, nataka tukaombee kwa habari ya mwaka ujao 2026. Lakini zaidi sana tukakatee mambo yote mabaya, kila chochote na kila mpango wote wa adui ambao unapanga kwa habari ya mwaka ujao. Tukakatae mambo mabaya kwenye maisha yetu, tukakatae mambo mabaya kwa kanisa, tukakatae mambo mabaya kwenye kazi zetu, tukakatae mambo mabaya katika ndoa, tukatae kila uharibifu juu ya watoto wetu, tukatae kila uharibifu juu ya kazi zetu.
Yes. Yes.
Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, neno lako linasema umenipa Ya kukanyaga nguvu zote za shetani.
Eh Bwana Yesu, neno lako linasema Umenipa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za shetani.
Ee Bwana Yesu, ninasimama mbele zako, ninakanyaga kila aina ya mabaya yote yaliyopangwa mwaka ujao kwenye maisha yangu, mwaka ujao kwa kanisa letu, mwaka ujao kwa wachungaji wetu, mwaka ujao kwa askofu wetu, mwaka ujao kwenye biashara yangu, mwaka ujao kwenye ndoa yangu.
Bwana Yesu, ninasimama mbele zako, ninakanyaga kila aina ya mabaya yote yaliyopangwa mwaka ujao kwenye maisha yangu, mwaka ujao kwa kanisa letu, mwaka ujao kwa wachungaji wetu, mwaka ujao kwa askofu wetu, mwaka ujao kwenye biashara yangu, mwaka ujao kwenye ndoa yangu.
Ee Bwana Yesu, ninasimama kinyume na hayo mabaya yaliyopangwa kwenye kazi zangu.
Bwana Yesu, ninasimama kinyume na haya mabaya yaliyopangwa kwenye kazi zangu, nasimama kinyume na mambo mabaya kwenye masomo yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Ninasimama kinyume na hayo mabaya kwenye masomo yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mpango wote uliopangwa kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye masomo yangu, kwenye biashara yangu, kila chochote nitachokifanya mwaka 2026, Ee Bwana Yesu, ninasimama kinyume na hayo mabaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mpango wote uliopangwa kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye masomo yangu, kwenye biashara yangu, kila chochote ninachokifanya mwaka 2026, Bwana Yesu, ninasimama kinyume na hayo mabaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaharibu hayo mabaya ya wachawi na mapepo na majini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaharibu hayo mabaya ya wachawi, ya mapepo, ya majini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu sasa, kataa mabaya yote mwaka 2026.
Oh my God. Yes, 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 yes.
Nenda mbele za Bwana, kataa kila mpango wote, kataa mabaya yote yaliyoandaliwa juu yako, yaliyoandaliwa juu ya watoto wako, yaliyoandaliwa juu ya kanisa.
Kwa jina la Yesu. Nakataa mabaya.
Chochote kile ambacho utachokifanya 2026, kataa mabaya kwa jina la Yesu.
Wa Nazareti mwana mbaya. Katika jina la Yesu nakataa mabaya yote yaliyoandaliwa mwaka unaokuja wa 2026. Kila ubaya ulioandaliwa kwetu na ukataa, nakataa, nageuza mabaya hayo mabaya na yageuza sasa, hayatakuwa juu yetu wala kwa watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Kataa mabaya, kataa hayo mabaya ambayo wachawi wameandaa kwako, kataa hayo mabaya ambayo majini yameandaa kwako, kataa hayo mabaya, hayatakupata wewe, hayatakuwa sehemu yako, magonjwa hayatakuwa sehemu yako, hasara haitakuwa sehemu. Kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Nakataa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa kwa damu ya Yesu yale mabaya yote ambayo yaliyopangwa juu yetu hayatakuwa sehemu yetu.
Yes.
Tunakataa kwa damu ya Yesu yale mabaya yote ambayo yamepangwa juu ya kazi zetu hayatakuwa sehemu yetu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Yale mabaya yote ambayo yamepangwa juu ya kanisa hayatakuwa sehemu yetu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yale mabaya yote ambayo yamepangwa juu ya afya zetu hayatakuwa sehemu yetu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Tunayakataa kwa jina la Yesu.
Yale mabaya yote ambayo yamepangwa juu ya ofisi zetu hayatakuwa sehemu yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafuta mabaya yote, hayatakuwa sehemu ya elimu yetu, hayatakuwa mashuleni, hayatakuwa vyuoni. Kwa jina la Yesu tunayafuta mabaya kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu tunafuta mabaya yote kwa jina la
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ninaweka mwaka ujao wa 2026, ninaomba ulinzi wako ule mkamilifu kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu.
Bwana Yesu, tunaweka mwaka ujao wa 2026. Naomba ulinzi wako ule mkamilifu kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu.
Bwana Yesu, maisha yetu, kanisa letu na kazi zetu, biashara zetu, watoto wetu, huduma zetu.
Bwana Yesu, naite kanisa letu na kazi zetu na biashara zetu, watoto wetu, huduma zetu.
Bwana Yesu, chochote kile tutakachofanya kwenye maisha yetu, Bwana Yesu, kikalindwe na damu yako, kikalindwe na damu yako kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, chochote kile kinachotufanya kwenye maisha yetu, Bwana Yesu, kikalindwe na damu yako, kikalindwe na damu yako kwa jina la Yesu.
Basi unaweza kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wenye amani, Bwana asifiwe. Waliopokea baraka za Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie Bwana asante kwa sababu imekuwa. Mwambie Bwana asante. Funga macho yako, mwambie Bwana asante kwa sababu umenisikia. Mwambie Bwana asante kwa sababu unanibariki, kwa maana unanilinda, maana umeachilia amani katika maisha yangu, kwa maana umeniangazia kwa nuru ya uso wako. Mwambie Bwana asante. Shukurani inajenga mtu kupokea. Mwambie Bwana asante. Sema asante kwa Yesu. Sema asante kwake. Sema asante kwa moyo wa shukurani. Sema asante kwa unyenyekevu. Mungu ninakubariki. Nasema asante kwako e Bwana, kwa maana tulipotamka ulisikia, kwa maana tulipoomba Bwana umetuitikia, na ninaamini kwamba yale yote tuliomba hakika Mungu yamekuwa katika jina la Yesu. Tunapokea ulinzi wako, tunapokea fadhili zako, tunapokea nuru ya uso wako Ikapate kutuangazia wakati wote. Tunapokea ushindi kwa kuwa Bwana umekwisha kutamka kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya watoto wetu, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe kwa sababu unaweza. Wewe Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote, kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu.
Yesu.
Asante Yesu.
Asante.
Asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Oh. Sema tena.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Oh. Asante Bwana. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Oh. Asante
Asante Yesu.
kwa kunibariki Bwana. Asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Yeah.
Asante Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru sana. Tunasema asante kwako Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwako Mungu wa mbinguni kwa matamko makubwa ambayo Bwana unaenda kuyafanya yakapate kuwa amina katika maisha yetu. Asante Bwana, tunakubariki kwa baraka, tunakubariki kwa ulinzi wako, tunakubariki kwa uponyaji wako, tunakubariki katika mambo mengi ambayo umefanya katika maisha yetu. Tunakubariki kwa watoto ambao Bwana tutawapokea katika mikono yetu. Tunakubariki kwa sababu wakati kama huu, mwaka unaokuja, tutasimama mahali hapa tushuhudie matendo makuu ambayo Bwana umefanya katika maisha yetu. Asante Mwokozi, kwa maana utatupa kukamilisha miradi yetu, utatupa kukamilisha nyumba zetu, utatupa kuanza upya nyumba zetu, utatupa kujenga tena katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya masomo yetu, asante kwa ajili ya ufaulu ambao Mungu wa mbinguni unaenda kutupa. Tutafanya vizuri kuliko ni mwaka jana, tutafanya vizuri kuliko ni wakati uliopita, kwa kuwa Bwana utakuwa pamoja nasi, kwa kuwa Bwana utatembea pamoja nasi, kwa kuwa Bwana utatushika kwa mkono wako, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu wetu na Baba yetu, niseme nini tena Jehova? Tunapotoka Yesu kuelekea majumbani mwetu, Kristo Yesu, tunakuhitaji zaidi ya chochote. Wewe ndio hitaji la kweli katika maisha yetu, ukapate kuwa pamoja nasi, ukaifundishe mioyo yetu kukusikiza vizuri, ukafundishe mioyo yetu kusikiliza watumishi wa Mungu. Asante Bwana kwa sababu ninajua hata bahari inaweza kukusikia na ikakutii. Sisi ni akina nani Yesu? Tusaidie tuweze kusikia, tuweze kutii, tuweze kufata katika kila ambalo umesema nasi kupitia vinywa vya makuhani wako. Na kushukuru Bwana Yesu kwa maana utalinda pia watoto wetu katika juma hili, utalinda familia zetu, utazifanya kuwa salama na kutukuza Mungu wa mbinguni, kwa sababu hakuna mabaya atakayotokea katikati yetu, bali tutauona wema wako katika maisha yetu wakati wote kupitia jina lako Yesu. Tunapotoka Jehova, ukatuongoze, neema yako ikazidi kuwa kubwa, tukakuone wakati wote kupitia jina lako Yesu. Nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Mpe Bwana Yesu zabihu ya makofi, zabihu ya shangwe, sadaka ya shukrani ya makofi. Haleluya. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka tuimalize ibada hivi kwa kumpa Bwana Yesu sadaka ya makofi, zabihu ya shangwe, zabihu ya furaha. Yaani tumshangilie kama vile unavyoshangilia, unashangilia Simba na Yanga. Wangapi ni Simba jamani? Wangapi ni Yanga? Ehe. Sasa nataka ushangilie zaidi unavyoshangilia Simba au unavyoshangilia Yanga. Bwana asifiwe. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. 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 Utukufu ni kwako Bwana. Utukufu ni kwako Yesu. Wewe unastahili. Wewe ni Mungu wetu. Haleluya. Glory to God.
Haleluya. Hiyo ni kwa mara ya tulikuwa tuna test mitambo, si ndio hivyo eh? Kama una shida yote simama, maana hii ni zabihu tunapeleka mbele za Bwana. Hii ni sadaka tunampatia Bwana. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Haleluya. Asante Mungu wangu.
Hallelujah.
Sifa hizi ni zako, sifa hizi ni zako, zinakustahili Bwana kwa matendo makuu ambayo umefanya katika maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Hallelujah.
Haleluya. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Amina. Basi niseme Mungu abariki, twende kwa amani ya Bwana. Mgeukie jirani yako, mwambie uko juu katika jina la Yesu. Mwambie na yule mwingine uko juu katika jina la Yesu.